Na kutoka nchini Kenya, Waganda walipokea taarifa kuwa tokea saa 1:30 hivi asubuhi, safari ya Besigye kuelekea Uganda ilikuwa imekatizwa. Na kwa muda wa saa 8, yeye, mkewe na mlinzi wake walisalia katika eneo la wasafiri wa nje. Ndege ya shirika la Kenya Airways ilikataa kuwapa usafiri na walipoibuka,
Wakati ndege abiria walianza kupanda ndege, mkurugenzi wa shirika la ndege alikuja akatuelezea kwamba walipata maagizo kutoka serikali ya Uganda kwamba tusiruhusiwe kupanda ndege hiyo.
Shirika la ndege la Kenya Airways limetoa taarifa na kusema kuwa uchunguzi wao wa kijasusi ulidokeza kuwa ndege ya Kenya Airways KQ 410 haingeruhusiwa kutua katika uwanja wa Entebbe iwapo ingekuwa na abiria kwa jina la Daktari Kizza Besigye.
The Minister of Information of Uganda made a denial, made a statement in Uganda denying that the government had ever stopped Kenya Airways from boarding us.
Baada ya kizaazaa hiki, Besigye, mkewe na mlinzi wakapewa tiketi zingine za kusafiri saa 11 na dakika 50 hivi jioni kwa ndege ya KQ 414, lakini alipoondoka na wanaharakati kutoka nchini Kenya kuelekea katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi kwa mlo wa mchana, taarifa za usafiri zikaonekana kubadilika.
Tayari tunasikia maneno mengine ambayo yanajitokeza kutoka nyumbani kwamba huenda ikawa ni mpango wa serikali kutufanya tufike usiku na labda wawe na mipango mingine ambayo sio mzuri.
Wafuasi wake nchini Uganda bado wanaendelea na maandamano. Besigye amesalia nchini Kenya na tunapomuuliza sababu ya hayo yote, je, Museveni ameanza kuingiwa na kiwewe?
I think Mr. Museveni has reason to worry about his illegitimacy because whereas he can steal an election and say I got 70%, the people are there on the ground now telling him that they are the voters and they don't trust him as their leader.
Ni jamaa aliwasili nchini Kenya kwa matibabu baada ya kipigo hiki na huku sasa akionekana kufuatana na wanaharakati wa Kenya. Swali hapa, je, ameanza kutafuta uungwaji mkono na jamii za kimataifa?
Nilikuja kupata matibabu na nililala kwa hospitali ya Nairobi hapa kwa wiki nzima.
Hata baada ya kichapo hicho na maisha yake kusemekana kuwa hatarini, Besigye anasema bado ataendelea na harakati hizo zake hadi pale kilio chake kitasikika. La kushangaza ni kwamba hatambui uongozi wake Rais Museveni. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.